Kutana na Haile Selassie. Mwanamfalme kijana RasTafari Makonnen alivikwa taji la mfalme Haile Selassie mwaka 1930. Aliweka msingi wa Ethiopia mpya wakati mafashisti wa Italia walipoivamia nchi hiyo. Alitoa hotuba nzito katika Umoja wa Mataifa mjini Geneva akitoa wito wa kuungwa mkono dhidi ya wavamizi. Waandishi habari wa kifashisti waliondolewa katika ukumbi huo kwa kumzomea. Mwaka 1963 viongozi wa Afrika waliunda Umoja wa Nchi Huru za Afrika mjini Addis Ababa, huku Haile Selassie akichaguliwa kuwa mwenyekiti wake wa kwanza. Kinyume na mtazamo wake katika siasa za nje, alizidi kuwa kiongozi wa kiimla nchini mwake, akisababisha hatimaye wa Ethiopia kuasi dhidi ya ufalme uliokuwa ukizeeka. Mfalme huyo wa mwisho wa Ethiopia alipinduliwa mwaka 1974. Alifariki dunia akiwa katika kifungo cha nyumbani akiwa na umri wa miaka 83. Haile Selassie anaonekana kama nguvu muhimu katika Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Wafuasi wa imani ya kidini ya Rastafari kote duniani humwabudu kuwa kama mtume wao.